Karibishe Love Life Academy, na leo Mungu amenipa neema tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba hataki kuishi na wewe tena. Hataki kuishi na wewe tena, ni mchumba au ni mwanandoa, lazima umkomeshe kwa haya mambo manne. Unapoyafanya kihalisia, unaona ni kama unapoteza, lakini mimi nakupa uhakika kuna mambo mengi utatengeneza, mambo ya nyumbani kwako mengi utatengeneza, na neema ya Mungu itakuwa juu yako, kwa sababu lazima tujue kwamba ndoa lazima iheshimiwe na watu wote, lakini mwanamke amtii na kumnyenyekea mmewe, lakini mme ampenda na kumheshimu mke wake. Sasa unapoona hataki kuishi na wewe tena, ni ndani ya ndoa, au muda mwingine pia ni kama uchumba umeanza kuwa na changamoto, hautaki kuleta matokeo na hataki kuwa na wewe tena, na muda mwingine yale maono na ndoto za kuja kuishi wote zimeanza kupotea, basi jitahidi kuzingatia haya. Cha kwanza, usimng'ang'anie mtu yeyote aliyeamua kuondoka na wewe hujasababisha, usimng'ang'anie. Kama ulimkosea basi omba msamaha, lakini kumfanya baki ni maamuzi yake. Lakini pia kama wewe mwenyewe amekukosea na ameamua kubadilika hivyo, ameamua kuondoka, kwa hiyo kitu cha msingi wewe mwenyewe ni kuamua kuchukua hatua ya imani na kuhakikisha unamwamini Mungu, unamtegemea Mungu na kutembea naye zaidi kwa kuzidi kuachilia na kutomng'ang'ania kwa namna yoyote. Lakini kitu cha pili, mtegemee Mungu. Wengi tunapoanza kukataliwa, kuumizwa na mapenzi, wengi tunajitenga na Mungu. Wengi tuko tayari hata kuacha kumtumikia Mungu. Ulikuwa mwanakwaya uache, ulikuwa ni mtumishi unaacha, au ulikuwa ni mtu ambaye unamfuatilia Mungu, unaamua kujitenga kwa sababu ya stresi na changamoto za mahusiano. Sasa maisha ya mwanadamu anapofanya hivyo, usifikiri kwamba anatengeneza faida zaidi, anazidi kufungulia milango ya laana na mikosi, kwa sababu unapojitenga na Mungu ambaye anaweza kuwa msaada wako, ina maana unamruhusu shetani aingie. Sasa shetani akishaingia, ina maana atakutengenezea hata mawazo ya kwenda kwa waganga, au mawazo ya kujiua, au mawazo muda mwingine ya kunywa sumu. Ndio maana wengi wanapoumizwa wakajitenga na Mungu, wanaanza kupata mawazo hasi ambayo baadaye atawapeleka pabaya. Kwa mrudie Mungu, Mungu anaweza kusaidia. Ndio maana Yesu akasema, njooni kwangu nyote mliolemewa na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini kitu cha tatu, lazima uwe bize na ndoto zako. Mungu ameweka kitu gani ndani yako? Unajua watu linapokuja swala la mapenzi, mtu yupo tayari aache shule, yupo tayari aache hata kazi, yupo tayari aache hata huduma. Sasa hayo yote ni mawazo ya mtu asiye na maono, lakini maandiko yanasema pasipo maono watu hushindwa kujizuia au watu wanaangamia. Kwa hiyo mtu anayeacha maono yake akatelekeza maisha yake kwa ajili ya mapenzi, ina maana yule mtu ana kasoro na upotevu wa akili ya kimungu ndani yake. Ndio maana wengine baada ya kuachwa wameruhusu magonjwa ya moyo, wengine vidonda vya tumbo kwa sababu ya kutokula kwa wakati au mawazo kupitiliza, stress. Wengine imefikia hatua hawana amani kabisa na wanaweza kujiua. Sasa lazima tufikie hatua tujue, tufahamu, tuelewe kwamba tunaweza kutengeneza upya tena mambo yanapokuwa yameharibika. Maandiko yanasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Lakini nne, jua muda sahihi wa kumove on. Lazima ujue kuna wakati ndoa inageuka ndoana. Wengi wachumba au wengi wanandoa walikuwa wanagombana, ni mwenzi wako alikuwa anakupiga sana na amekataa kuchukua majukumu ya kumlea mtoto wala kujali ndoa yako. Wengine wanakataa kushiriki tendo, wengine wanatenga vitanda. Hayo yote yapo yanaendelea ndani ya ndoa za watu. Lakini pia hayo maisha na matokeo hayo, ina maana watu wengi wanapotokewa na hayo wanafikia hatua wanazidi kuishi maisha ya maumivu, hawataki kuachilia kile kitu. Lakini ni wakati wako muda mwingine wa kuachilia na kuhakikisha unasamehe, na kama ukishaachilia ni kuanza kumtegemea Mungu, usiende kwa waganga wala kufanya ushirikina, kwa sababu hayo yote utaibiwa nyota Hata zile baraka zitaondoka na mwisho wa mwisho unaweza kuangamia. Kwa hiyo unachotakiwa ni kukaa katika misingi ya Mungu, kumtegemea Mungu na kumweka Mungu karibu kama rafiki na kuzidi kumwamini Mungu. Lakini pia naweza kukufundisha vitu gani vya msingi vya kufanya. Kumbuka na vitabu na ushauri pia nitakuongoza. Mamilioni ya watu nawaongoza. Wengine wanakuja madhabahuni Kimara Korogwe, lakini pia wengine kwa njia ya simu na waelekeza na wanapata matokeo. Kumbuka vitabu viko wazi na vitakuongoza, na mimi mwenyewe ukitafuta nitakuongoza, na mambo yote yanawezekana. Kwa hiyo usiwe na pressure na ndoa yako, usiwe na pressure na uchumba wako, usiwe na pressure ya maisha ya maumivu kwenye mapenzi, usiwe na pressure kwamba hivi Mungu amenipa baraka ya mume au mke, mbona mimi wote wananichezea, wananikataa, wengine wamenizalisha, wengine wameniumiza. Lakini unapotutafuta, mimi nakupa uhakika Mungu ameachilia neema kubwa ya kukusaidia, lakini pia utaweza kurejesha mahusiano yako na ndoa yako, na kirahisi utaanza kuwa na furaha, na hapo ndipo utajua kwamba yuko Mungu mbinguni anayeweza kutengeneza njia pale pasipokuwa na njia. Kumbuka, usiache kututafuta. Nawapenda sana. God bless you. Thank you for watching.